Leo ni Jumapili ya Agosti 26. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kama kawaida, kila asubuhi tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Leo ni siku ya magazeti matatu: gazeti la Sunday News, HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo ambalo lenyewe linaandika habari za michezo mwanzo mwisho, zinakuwa zinasheheni humo. Lakini pia magazeti haya yanakuwa na matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Hilo mimi sitoacha kukukumbusha ili uweze kuchangamkia fursa hizo ambazo zinakuwa zinatangazwa kwenye magazeti haya. Lakini pia tunakuwa na msamiati kila siku, na msamiati wa leo ni kufahamisha ni neno kalau. Kalau maana yake ni baharia aliyemo ndani ya jahazi au mashua, anaitwa kalau. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio ambayo inatusaidia kutukufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Nianze sasa kukufahamisha habari ambazo zimeandikwa leo na gazeti la Habari Leo Jumapili. Kwenye ukurasa wake wa mbele kubwa ni kibano kipya chaja kwa wezi wa mali. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vumbi la uchaguzi mdogo kuhamia Liwale, katika ukurasa wa pili pia ufafanuzi wake utausoma kwa kina kwenye gazeti hili la Habari Leo Jumapili. Kikwete kushuhudia Rais Mnangagwa akiapishwa. Na habari nyingine ni EWURA yakemea wanaopeleka mafuta Mtwara, moja katika habari ambazo zinasomeka humu leo kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini gari la wagonjwa la pinduka la ua mwanafunzi, habari ya kusikitisha hii leo pia imeandikwa na gazeti hili la Habari Leo. Kwenye upande wa michezo, Yanga kukinukisha Rwanda na Ethiopia Uganda fainali CECAFA leo. Habari nyingine ni Man City yanusurika na kipigo. Moja kati ya habari ambazo zinapatikana leo kwenye gazeti hili la Habari Leo ni hizo. Lakini pia leo kuna jarida la Nyota linapatikana kwenye nakala ya gazeti hili la Habari Leo, utalipata bure kabisa. Upande wa gazeti la Sunday News, gazeti leo limeandika taarifa nyingi. Kubwa ni shirika la viwanda nchini CTI limeomba serikali kutekeleza mapendekezo yaliyomo kwenye mpango mkakati wa Tanzania ya viwanda ili kuongeza ufanisi na ushindani wa viwanda vya ndani. Yamezungumzwa mengi katika taarifa hiyo, yote yamesheheni kwenye gazeti hili la Sunday News. Habari nyingine ni ya serikali imesema Tanzania imepiga hatua kubwa kwa uwakilishi wa wanawake na wanaoonekana katika vyombo vya habari katika miaka 20 baada ya tamko la Beijing. Undani wa taarifa hii leo pia nao umesheheni kwenye gazeti hili la Sunday News. Lakini Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwenda kumwakilisha Rais Magufuli katika sherehe za kumwapisha Rais mteule wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Habari ambayo pia tumetazama kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo, Twiga Stars yatwaa ubingwa wa kwanza Afrika Mashariki kwa kishindo, yaitwanga Burundi 5-0. Undani wa taarifa kile ambacho kimejiri pia kuhusiana na Twiga Stars kimepamba gazeti hili leo la Sunday News. Lakini pia habari nyingine ni pamoja na kipigo cha Serengeti Boys, kocha wa Serengeti Boys ametamba kwamba vijana wake watakuwa wa vizuri kabla ya fainali za Afrika mwakani. Ametamba na maneno hayo, yote yameandikwa pia kwenye upande wa gazeti hili leo la Sunday News. Coastal Union ya paa kileleni ligi kuu bara imeandikwa na msimamo wote wa ligi. Basi ili kufahamu kile ambacho kinaendelea ligi kuu bara, gazeti hili limekuwekea kwa kina taarifa hiyo. Upande wa gazeti mahususi kwa michezo, Spoti Leo mwanzo mwisho, kubwa ni mzuka wa Manji Ngasa atema cheche, imeandikwa kwa wino mzito kabisa leo na gazeti hili la Spoti Leo mwanzo mwisho. Okwi aituliza Simba kwa kipi hasa? Basi hakikisha unapata nakala yako leo la gazeti la michezo hili, gazeti la Spoti Leo. Striker Azam ampa kiburi Prime katika kurasa za michezo. Lakini Kim Kardashian akanusha kutafuta mtoto wa nne, ni moja kati ya taarifa ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili leo la Spoti Leo. Undani na mengine mengi ambayo yanahusu michezo leo, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Spoti Leo, utaweza kufaidi yote ambayo yanahusu michezo pamoja na burudani. Makala mbalimbali zinakuwa zinaandikwa pia za michezo pamoja na za burudani, lakini pia makala za namna mbalimbali zinapatikana kwenye gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la Habari Leo Jumapili. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Brown Jonas na kutakia siku njema ya Jumapili.